Et oui, nous sommes à TMD TV. Le maréchal vous passe le message. On est en train de parler de cet événement, Mr Champagne, le 1er septembre, yani kesho tutakuwa sisi wote mu arena, tutakuwa mu concert niko tu ya artiste Mr. Oui oui, Mr Champagne, le king du Burundi, l'incontestable, l'incontournable artiste de Bujumbura, Mr Champagne, prix ni juste 20 000 francs na 10 na 100 000 francs VIP. Kama na weye ulisha kama tabia yako événement gargantuesque peraganzino hyper nitan, ouais, c'est bon, même bamalaika batashuka bake prester mu concert tellement que kosa unachikosea kama ushuza bia yako. Tuambie.
Gisi mnaona wanasemaka aseme mchele yenye tayarisha kitunga banionea mshamba. Déjà tuko mbele ya concert ya Mr Champagne yenye itafanyika kesho, mais déjà mshaona déjà puissance yenye nakuya nayo na moto yenye nakuya nayo, na mkisoma hapa tuko na Salolo Global Express SGL yenye ina produire hii concert. Asa jambo jambo mzee wangu,
Jambo.
kunaweza un peu tupatia ka présentation kadogo to introduce you.
Sawa. Mi naitwa kwa jina la biashara ni Salolo, na ndio maana enterprise yangu inaitwa Salolo Globe Express Logistics, lakini jina kawaida ni Salim Jumanne.
Asante. Kama mnasikia Salolo ndo yenye ina produire hii concert ya kabambi yenye itafanyika hapa Bujumbura. Asa mzee, tunaona kabisa hii kugisi iko inaonekana kama ilitumikishiwa kifedha, balitumikisha pesa nyingi sana pour que kitu ya kabambi hivi ifanyike, haiwezi kuwa bure hivi. Asa unaweza kusema nini kugisi unasaidia una push ba artiste kwenda mbele? Nini unaweza kuongelea hapo? Kwa nini Mr Champagne ndio umechagua?
Nimechagua Mr. Champagne kwa sababu kwanza anajituma peke yake, alafu kingine ana bidii na ni mtu ambaye anamheshimu kila mtu na anajua kuzungumza na kila mtu, mdogo, mkubwa, mwanamke, mwanaume, mzee, hivyo tu.
Asa Mr Champagne ni ambassador wa SGL.
Ya, hilo ni jibu.
Hilo ni jibu.
Yeah.
Asante. Sasa kwa 100%, donc on 100%, unaona hii concert réussite yao kungapi?
Kwa kweli kwa sasa kutokana na bidii za Mr. Champagne naona tushafika ku 95% ndo tumefikia, na kizuri tiketi zote zishanunuliwa.
Wow.
Ni kitu kizuri, na bado watu wengine wanahitaji tiketi, ila kwa wale wenye wajapata waje watanunulia mlangoni.
Mnasikia concert ya Mr Champagne shafanya déjà sold out, maana billet zote zilishauzishiwa. Sasa swali ya mwisho mzee, inaomba nini pour que artiste akuwe supported by SGL?
Ni vitu rahisi. SGL ni kampuni, ni international company. Tunatizama bidii ya mtu kwa sababu unajua kuwekeza pesa kwenye pesa haziwezi zikarudi, itakuwa sio vizuri. SGL inapenda kusonga mbele, haitaki kurudi nyuma. Ndio maana tumemchukua Mr. Champagne ndani ya Burundi ili tuweze kumpeleka mbali zaidi. Hatoishia hapa, mengine mtayajua baadaye.
Tunasema asante sana kwa watazamaji wetu wa TMD TV. Official page zetu ziko pale, kama unataka kupata news za artiste unajiabonner kwa page zetu. Na tunasema asante kwa SGL kwa kusapoti kazi za Burundi, kwa kusapoti Mr Champagne kwa concert niko tu, na mimi najua kama haitakuwa ya mwisho. Tunawataka watu kama nyinyi pour que sanaa iendelee mbele. Basi mzee, wapatie hata neno moja ya mwisho wafuataji wetu.
SGL kwanza nataka niongelee kidogo, ni international company. Asili yake kawaida ni Australia na ni kampuni imeweza kujizaa na kujizatiti kwa nchi kama DRC. Tuko Bukavu, tuko Uvira, tuko tunaenda Goma, Lubumbashi na Bujumbura pia tupo. Na kingine zaidi, SGL ni kampuni ambayo Inasafirisha mizigo kwa sababu ndo maana inaitwa Salolo Global Express Logistics. Inahusika vile vile na kuwainua wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa wale ambao wana mitaji midogo na wale wana mitaji mikubwa. Tuko tunafanya mpango ili kila mtu aweze kurahisishiwa biashara zake kwa upande wa kama upande wa duan na upande wa usafirishaji, na vile vile tunatuma pesa sana sana nchi kama Dubai, China na mengine mtayasikia zaidi.